Katika kuwa kwenye kundi ya Okapi, pale Okapi wewe ulikuwa mtu ambaye uliwachana sana. Sasa wewe nataka nikuulizie, wewe unaona utofauti wewe ulivyotoka pale na hivi ulivyo kwenye kundi nyingine, unaona katika kundi ya wapi ambaye ndo ina ubora sana, kundi hizi mbili ambazo ulikuwepo?
Hizi timu mbili ambazo nilikuwepo.
Sasa hivi uko kwenye kundi moja. Sasa hata kama umetoka kwenye ile kundi nyingine, wewe unaona ya wapi ndo ambayo ina ubora sana kuzidia mwenzake?
Of course ni Boaze. Hiyo ni kitu ambacho iko clear, kila mtu anajua hiyo.
Boaze.
Boaze.
Sasa kule ulisema kulikuwa wale watu ambao walikuwa peleka delivery sana. Yaani kama wewe haupo mpira bado. Yani bado watu yani akujakazwa yani pale.
Ya manake hao jamani wale ambao mkikuwa mko pamoja hivi unafikiri wana kabisa, ila nje huko
Kumbe ni ma delivery.
yaani ukiwapa mgongo hivi majamani wanakusema kwenye mgongo wako kabisa.
Wanabaki wanakusema. Ndugu yangu umenikumbusha kipindi kimoja.
Yeah.
Ni vijana wa hapa hapa. Nilikuwa bado ndo nafika fika hapa kipindi hicho. Nikakutana na wana, na hao wana wengi sana napiga nao mastori hapa. Hao wana walikuwa wanafanya mimi nikiwa karibu yao bwana, walikuwa wananichana sana. Ule jamaa sijui anaonekana kama mtoto wa kike fulani hivi. Unajua kipindi hicho nilikuwa ni mtu ambaye anapendelea sana kuvaa kanzu. Mimi mapigo yangu unaona ya kanzu. Mimi nilikuwa Muislamu Afrika. Baada ya kuja kutoka Afrika nikaja kuwa Mkristo. Unaelewa? Vile vile hata Afrika nilikuwa Mkristo, lakini nijibeti sana kwenye masuala ya dini ndugu yangu. Nakwambia kama story. So nimesemea kwa sababu ya vijana hao ambao umewasema. Vijana wa hapa tuseme, nikisema ni maana nani nitakuwa nimekosea. Unajua kuna viongozi wapo ndugu yangu wasija wakaniweka kwenye kikao nikaja kupigwa, wanasemaga fine.
Fine, fine.
Yeah.
Hivyo ndio hivyo.
So yeah, hivi vyetu hivi tunaviogopa sana kwa sababu ndo kama serikali ya hapa kwetu. Ila wa vijana wapo. Na ndio maana mimi nina vipaji vingi sana ndugu yangu. Kwenye masuala ya mpira nipo, uigizaji, comedian, kuimba. Sema nimejibeza kwenye masuala yangu haya kwa sababu ndo nimeweza sasa hivi. Lakini mimi siku moja kuwa natamani na mimi niende mpirani nikacheze na wana, lakini kuja kuona tabia hizo ambazo nazisema zipo sana hapa kwetu, kuwa nakataa sana. Karibu sana, nikaribishe. Nilikuuliza katika ubora wa timu, umesema Boazi ndo ipo juu sana.
Yeah.
Kule kulikuwa mapungufu gani? Umesema kulikuwa mapungufu ya wana kutoa sana, kuongea sana. Okay. Nikuulize pari kama pari.
Yeah.
Hapo mwanzoni ulisema we ni mtu mwenye vyako. Nikisema mwenye vyako ni mtu ambaye tusijui una mapesa. Labda hizo pesa zilitokana na nini ndugu yangu? Nikikuangalia umetisha sana.
Kawaida sana, kawaida sana. Kawaida sana. Yeah.
Kawaida sana. Okay. Tubezi sana hapa kwenye mahereni. Unajua mimi bwana kuwa naenda sana, nachukua vitu ambavyo nimeshauliza ili kupata uhakika kidogo, labda naweza ukasahau karopoka tena hapo nikapata kitu fulani hapo.
Yeah. Ndio.
Sasa mimi nishawahi kusikia watu wanasema mtoto wa kiume akiwa anavaa hereni na mke wake naye anavaa hereni, na maana mle ndani wapo wanawake wote ni wanawake.
Yeah.
Hiyo nayo inakaaje ndugu yangu? Na wanavisema sana hata mtandaoni ndugu yangu, nisikongopei. Huko mtandaoni unakuta mtu ambaye anavaa sana hereni, ule jamani shoga, ule jamani hivi, ule jamani hivi. Lakini mimi kama mimi kwa upande wangu ndugu yangu, kama tulivyosema kila mtu ana life yake.
Yeah.
Mimi naelewa ni ustar. Hata Diamond nishamuonaga anavaa, na kuna wasanii wengine naonaga wanavaa.
Yeah.
Sasa wewe kwa upande wako wewe, kama nilivyouliza hapa kusema mtu akivaa mahereni na mke wote ni watoto wa kike, hiyo unaweza ukaisemaje?
Yeah. Yeah, labda nianze na kusema kwamba unajua kila mtu ana maoni yake.
Maoni yake kama tuseme
Na pia mtu mbembe anakuambia mtu hutaki unjwa na watu wote.
na watu bose kama Sadipa anavyotukanwa huko, mbembe takuba onyo na bato bose ntutende mto takuba onyo na bato bose, mtu ete paji na mtu ete maarifa takuba onyo na bato bose bani amanga bako ba onda ewe.
Sijui unaweza sema Kiswahili hivyo mtu apendwake na watu. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ndo najua nataka kuongelea.
Yeah.
Ni kama sisi, ni kama wewe, kama tulivyosema ule jamaa anajionaga. Mimi nishawahi kusikia sana hata sehemu ambazo tunaendaenda huko sijui misibani, makazini huko, nasikia Ile jamaa anajikaga sana, afu cheki anavyoikaga kifua.
Yeah. Unajikutakuta hivi.
Anajikutakuta. Sijui anajionaga ni nani yule. Alafu mara nyingi sana naonaga wanawake ndo wanaongeleaga sana hayo maswala.
Ah.
Yeah.
Yeah, so ndo hivyo kama nilivyosema, mtu apendwagi na watu wote. Yaani mfano mdogo tu ni kwamba kama Yesu alikujaga hapa duniani, kuna watu waliompinga. Na ndo Yesu huyo, watu walimpinga na wengine walimkubali, wengine walimpinga. So mimi ni nani? So basically kuvaa mahereni mimi naamini hivyo kwa sababu gani? Mimi naamini ni ustar.
Ni ustar.
Ni ustar kabisa. Unaona? Ni ustar hata pia, yani hata ukimuuliza Diamond kiasi kwamba kwa nini anavaga mahereni? Mimi najua atakwambia hivyo ni ustar. Hakuna, sijui kama kuna star hapa ambaye vaa hereni. Hata Alikiba alikuwa anavaa hereni enzi hizo.
Na siku hizi wanasema hata kunywa pombe nao ni ustar.
No, to me that's no. No.
No.
Kwangu mimi uh-uh.
Kwako hiyo haipo.
Hapana, hiyo ipo. Kunywa pombe ustar?
Huyo mtu, kuna mtu niliwahi kumhoji hapa.
Hapana. Yeah.
Alisema mtu kama hunywi wewe sio star.
Nah, dude.
Na wewe umesema mtu kama una hereni wewe sio star.
Kama huna
Sawa, najua huyu dada wewe umfahamu.
Yeah.
Ukifuatilia katika mitandao ya kijamii sasa hivi kuna vitu vina fight. Najua tunaenda kwenye maswali, najua maswali tumeuliza mpira, tumesema na wanasema majibu kuwa analeta majibu mengine na maswali mengine.
Yeah. Ndio.
Huyu dada umjui. Mimi kama mimi kwa upande wangu nilitamani nimkamate, nimfikinye mfikinye, alafu nimfinye, alafu nimlete.
Yeah. Yeah.
Yule dada kwanza naweza nikasema ana maneno ya shombo sana. Huyo dada ndugu yangu aliweza kusema watu wenye vitambi aweza wakampata yeye. Watu ambao wanakunywa pombe sijui so level zake waache kunywa pombe. Ni kadada fulani hivi sema nako kamo, lakini kameongea maneno ya shombo sana. Wewe kama umjui, unaweza ukamwambia nini huyo dada kwa haya maneno ambayo aliongea?
Yeah.
Anadharau sana wanaume. Sijui wanaume wenye vitambi hawezi wakamtongoza. Yaani mwanaume kama ueleweki hawezi ukamtongoza. Sasa nikiangalia pari kama pari nikupe DM yake wewe ndio ufanye maunyama. Wewe unamwambia nini hapo?
Bro, kwanza cha kumwambia huyo manzi. Unajua si wa Kenya tunaitaga demu manzi.
Manzi, naelewa.
Yeah. Cha kumwambia kwanza huyo manzi ni kwamba siku zote usimdharau usiyemjua.
Usimdharau usiyemjua.
Usimdharau usiyemjua, na hao ambao unaotukana aseme sisi tunaanza mtu yenye kuna kitambi sijui nini na nini.
Walevi nini.
Na hao ndio wanakuwa kucho mbele cha machana obe kama ukiwa wale wachana bashiki wewe bombo bombo bana kidogo nenda kwetu.
Nenda kwetu.
Nenda kwetu. Bao wao vitambi.
Alafu nasikia huyu ambaye anatukanana kalikuwa kameolewa ndugu yangu. Kameachika kapo kwao. Yaani yazwenga. Ndio mtu ambaye anatukana sana. Sijui ushai kusikia jina ya mtu ambaye anaitwa Mpole. Huyo mmoja admin fulani kwa anaongeaga sana vya pombe pombe sana kwenye magrupu nini, kama wewe ni mtu wa mitandao sijui mitandao.
Mpole au Pole.
Pole, mimi namuitaga Mpole. Na huyo jamaa alimchana.
Huyo jamaa anajua sauti lakini sijawahi kumuona, sijui.
Alimchana sana Pole, sijui ndo mtu ambaye alimlenga ndo anaitwa admin.
Admin. Baby.
Wewe unamwambia aje dada alitukana sana.
Kweli?
Alitukana sana.
Mbona kama vile nimepitwa hivi? Mbona kama
Vitu vipo, sema simu yangu hapa kidogo imezima, ipo kwenye asilimia ndogo. Nataka tu umfikishie ujumbe, ujumbe utamfikia. Tutamtagi pale chini ataona. Ataona vitu vyake, mauondo ambao wewe umempa, salamu ambao umemfikishia. Karibu sana.
Mi sina mengi ya kumwambia huyo mwanadada. Sijui kama ni mwanadada, kama tuseme ni mwanadada au ni mama au ni mwanamama.
Ni mwanadada. Tuseme Mimi ninavyomwangalia mtu kama umeshaolewa, sijui kama amezaa.
Yeye amezaa.
Mimi ninavyojua mtu kama umeshaolewa na umeachika, wewe ni single mother.
Yeah. Yeah, huyo single mother, yeah.
Yeah.
Si ameachika? Single mother.
Ameachika. Yeah.
Yeah.
Wewe umfikishie taarifa zake, atazipata tu.
Yeah, mimi kiukweli sipendi kumdiss, yani sipendi kumtukana wala like being disrespectful, you know what I'm saying?
Yeah. Okay. Hatumdisi,
Yeah.
tunafafanua mambo.
Yeah, huyo single mother sijui jina yake ila ataniwia radhi kama unasemaga radhi kama radhi.
Yeah. Tutamtagi tu atajijua.
Yeah. Huyo single mother cha kumwambia tu ni kwamba asimdharau kila mwanaume asiyemjua. So hiyo mambo yake hawezi kuona na wanaume wenye vitambi.
Okay.
Labda nikuulize wewe ulivyomuoji, yeye alisema na wanaume wapi? Yaani mwanaume waaje ndo wenye anaweza kumtongoza.
Hajaujiwa na TV ya hapa kwetu. Nahisi aliujiwa na Shabani Oze, na Shabani Oze ndo aliyomposti.
Yeah. Yeah.
Na kuna klipu nyingine alikuwa ametengeneza klipu, ndo nikamuona Shabani Oze akaiposti.
Yeah. Yeah.
Na kuna watu fulani tuliweza kuwaulizia tena hayo maswala, na kuna maoni ambayo waliyachangia pale.
Ah, kumbe ndo hivyo.
Yeah.
Ah, mbona yani huyo single mother na ndio maana ameachika.
Ndio maana ameachika.
Kwa sababu yake ya kudharau dharau wanaume hivyo ndio maana ameachika. Na hivi sasa yeye anakuwa sasa wa kila mtu.
Wa kila mtu.
Unajua Mbembe anakuambiaga machano ule yabo akiwa wa kila beni, lumiana.
Kwa hiyo ajiandae. Wa kila mtu.
So yeye hivyo anakuwa wa hivi. Yani sijui nitakwambia aje. So
Na alimlenga sana Pole. Wewe unahisi labda yeye kumlenga Pole ndo hakuona watu wengine, labda Pole ndo alikuwa mtu wake hapo awali ndo akachanganya nini, lakini mimi navyojua Pole ana wanawake zake.
Yeah.
Wewe kwa maoni yako wewe hapo unaona vipi hapo?
Yeah, nafikiri inaweza ikawa hivyo kwa sababu siku hizi kuna vishangazi au hivyo vimama vya hivyo vinatongoza sana wanaume. Unaona, nasema vishangazi.
Ndio.
Chote mambo tenda no.
Karibu sana.
Vinatongoza sana wanaume.
Vinatongoza sana wanaume.
Utakuta yeye alienda kumtongoza Pole, Pole Si unajua tena siku hizi ataenda kumtongoza Pole na mrekodi kila kitu.
akamkataa.
Hawa jamaa anatuma kule kwa maybe anatuma kule
kwenye magrupe vyake kule.
Yeah, kama ndo kwenye kwa vyenye vya mbese kama vingine huko.
Ndio.
Utanisamea kutaja hilo jina.
Amna. Watu wanaelewa.
Yeah, maybe hapo kuna kama alimtaja tu Pole peke yake, ina maana hapo kuna kitu baina yao Watu kuna kitu hapo kwa sababu kama ulivyosema kwa nini hajataja mwingine mtu tofauti na Pole?
Kuna kitu watu wadadisi hapo.
So ina maana hapo kuna kitu.
Kuna kitu.
Yeah. Maybe alikataliwa na mwanaume, si unajua wanawake ukimwambia sema nishaka kukataa.
Alafu nasikia kuna msemo ambao unasema Pole aja mjibu. Na kuna msemo ambao unaweza kusema nikishalewa nitasema.
Nitasema.
Na hisi labda Pole labda ndo analenga alewe alafu ndo aenda kamjibu.
Ndo aenda kamjibu, yeah. Yeah, inawezekana kuwa hivyo. Inawezekana kuwa hivyo kwa sababu huyo Pole mwenyewe ni mtu wa social media. Yaani mtu anapenda kuongea sana kwenye group.
Akishapiga vitu vyake.
Akishapiga vitu vyake, akishapata vitu vyake hivi jamaa anatuma 10, hata kama ni admin.
Yes, admin.
Dakika 10 voice ya nini?
Alafu Nasikia sana mle ndani ya kwenye kuwa wanamchanganya.
sisi tuko pale tusikilize tu.
No, no, usacha no group. Maana sike vile niwe.
Maana group.
Naona shima jisu ana manga. Nasikiaga sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Okay, tuyafunikie hayo. Nataka niende kumalizia kipindi, lakini kabla sijamalizia kipindi ningeomba wewe kama wewe uweze kutaja state ambazo zina mapisi wakali. Haijalishi ushawahi kufika, kuwa unasikia tu unaonaga kwenye mitandao ya kijamii. Na sisi najua tumekulizia pisi wa kwanza ni nani, umesema ni shemeji yetu.
Yeah.
Na ndo funga break. Lakini kwa sababu ya mimi mtangazaji, kuna vitu fulani nataka nichukue hapo katika maongezi yako.
Yeah.
Nataka utaje state ambazo ukiangalia hata katika Instagram, sijui kwenye nani, kwenye Facebook, state gani kuwa unakubali watoto wa mle. Usibague. Usibague. Karibu sana.
Yeah, labda ni charges, unajua tena.
Kama state kama 4 5 hivi naweza ukakaribu sana.
Samahani kidogo nimekumbuka kitu fulani.
Mimi, ndio.
Yeah, labda ni taje, kuna naanza na Texas.
Texas.
You know what I'm saying? Naanza na Texas, naanza na Arizona, na Portland kidogo, Oregon kidogo, Kentucky, Of course, na wapi hapa?
Arizona Oregon, Kentucky.
Na hapa majirani zetu hapa Utah.
Utah.
Yeah.
Vipi Boise?
Nah, dude. Nah. To me?
Na ukisema hivyo mke wako umemtoa hapa hapa.
Mimi mke wangu kama yumo kwenye list hiyo, chito mango itabino.
Okay.
Yeah.
Okay, ndo watu ndo mastate ambao unakubali.
Hizo ndo state ambazo nakubali hizo.
Okay, na ndo kulikuwa masingo maza wako huko.
Wapi huko?
Mishangazi.
Nah, dude.
Okay, ni Sadi Power Melody, mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Nilikuwa ndani ya iycsigntv, nilikuwa napiga mastori na Pari Baby. Najua wengi mnamfahamu, ni mtu hatari sana. Niseme naenda kumalizia kipindi chetu nikiwa ndani ya iycsigntv. Labda kabla sijamalizia ningempa nafasi kidogo aweze kuwahaga watazamaji. Karibu sana.
Yeah. Nadhani mmesikia vyote ambavyo tumesema hapa na bwana Sadi Power Melody, King Melody, whatever. Yeah, ila tu cha kuambia watu ambao mnatutazama hapa, cha kwanza ni muendelee kusupport sana hii radio yetu ya au TV yetu ya IYCtv. Kwa maana TV ambayo inatuwakilisha hapa Idaho sana, ni inaleta vijana wengi kwa pamoja, you know what I'm saying?
Wakorofi na wauni.
Wakorofi na wauzi, wauni. Yeah. Wakorofi na wauni. So, na kingine cha kuambia ni kwamba Tuna jambo letu. Tuna jambo letu.
Tuna jambo letu.
Sisi watu wa timu kubwa hapa Idao, Boy, nani Boaze.
Idao. Boaze.
Ila sitalitaji hilo jambo kwa sababu ni viko juu ya uwezo wangu.
Utarudi tena wakikuruhusu utakuja kuona.
Wakiniruhusugi nitarudiaga hapa.
Sa wakimruhusugi, wakimrusigi Wakimrusigi.
Wakiniruhusugi, bana rusi yakaine. Tumacho
Kiswahili nyama ya tembo jamani. Karibu sana ndani ya iycsigntv, wanawake, kaka, dada, unakaribishwa. Chao.
Yeah.